Now back to business. We got Lukamba, aka Lukashi, kwenye Refresh. This is exclusive, by the way. So recently kupitia mitandao ya kijamii kumekuwa na dramas za on and off, on and off kuhusiana na Lukamba pamoja na mke wake Shumimi. Seems like Lukamba alienda akaoa mke wa pili kisirisiri bila mke wake kufahamu. Now if you recall, kupitia Refresh hapa hapa few weeks back tulikuwa na Lukamba, na moja kati ya vitu ambavyo tulizungumza naye ni kuhusiana na ile picha ambayo ili trend ikimuonesha analishwa keki na mwanamke mwingine kutumia mdomo. Wengi walidai kwamba it's not right ukiwa kama ni mume wa mtu and stuff like that, ila katika maelezo yake alijitetea kwamba yeye ni Muislamu, so ana uwezo wa kuoa mke wa pili,
Panapohitajika kama kuoa nitaoa, bora nioe kuliko kuzini. Yeah.
Huyu mliokuwa mnalishana keki unaweza ukaoa huyu au alikuwa amepita tu bahati mbaya umeteleza?
Yule ni msichana kama msichana wengine. Ni mwanamke kama mwanamke mwingine. Kwa hiyo siwezi ongea zaidi. Na mimi ni Muislamu yani.
Utaoa baba mke wa pili.
Mimi ni Muislamu ndugu yangu. Mimi ni Muislamu. Dini yangu inaruhusu. Ikitokea nikitaka kuoa nitaoa. Si ni sheria hainikataze. Sasa kwa nini nizini kama na uwezo wa kuoa? Sinaoa tu.
and akatu promise atatualika katika ndoa yake, but hakutualika, aliamua kufanya siri. Anyways, sio mbaya, but let's get this straight Lukamba, kitu gani ambacho kwanza kilikufanya mpaka ukaenda kuoa mke wa pili? And with all these dramas zinazoendelea mitandaoni, wife 1 and wife 2, unazungumziaje?
Swala linapokuja, swala la ndoa ni swala ambalo ni kubwa sana. Ni kubwa sana, linahitaji hekima sana na linahitaji akili sana. Otherwise unaweza ukachanganya vitu hapa. Umeona? Kwa hiyo na swala linapokuja swala la kumshirikisha Mwenyezi Mungu siku zote linakuwa halitaki utani. Umeelewa? Halitaki utani na lazima ufuate kanuni na sheria zote ambazo zinatakiwa zifanyike ili ndoa ifanyeje? Ipite. Ndoa sio kitu ambacho unaweza ukafunga funga tu kama masiara masiara. Mwenyezi Mungu hatanii kwenye swala kama hili. Yaani ni mbaya sana yani anayekufungisha ndoa, kama kuna vitu hujavifuata vinaweza vikaingia kwenye matatizo sana. Ni ile wanasema ile dhima, kwa sisi Waislamu tunasema dhima ile, yani kila baya inakuwa nalifanya labda na mwanamke linakuwa na nyie tunagawana paso kwa paso. Unaelewa? Kwa kila kile kilichotakiwa kukifuata mimi nilikifuata.
Sasa imekuwaje tunaona kwenye peji yako ya Instagram mama anaenda pale anaongea mambo mazito ambayo sisi kama walimwengu tukasema tutakutafuta tuzungumze na wewe. Kwa nini imefikia hatua hii?
Yule ni binadamu kama binadamu wengine. Kuna kuathirika kama binadamu wengine inaweza katokea, au mimi mwenyewe inaweza katokea misunderstanding mimi na yeye baina ikatokea, na nafikiri ni ile hali ya kuathirika tu, yani nakuja kufanya vile vitu kama vile, lakini yeye mwenyewe alivyokaa pembeni akasema mume wangu kweli nimekosea na nilichokifanya si kitu kizuri. Nikamsamehe, nikasema wewe ni mke wangu na binadamu yoyote anateleza, kuna sehemu anakosea, kuna sehemu anapatia, ndo maisha yako hivyo kibinadamu ya.
Anyways, as usual, walimwengu lazima watoe comments zao, hawa tunawaita Instagram relatives, yani ndugu zako wa hiari on Instagram lazima watoe opinion zao kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea, si ndio? Sasa wengi wanajiuliza ni kitu gani ambacho Lukamba kampendea huyu mke mdogo? Mbona mke mkubwa mzuri kuliko mke mdogo? Kitu gani kimekuvutia kwa mke mdogo Lukamba?
Mlengwa mwenyewe ndo anajua kwamba kapendea nini, umeelewa? Ikiwa kama kila binadamu ingekuwa kama mimi napenda choice yako wewe, kila mtu anapenda, yani kwamba mimi nipende labda choice anayopenda labda Diamond, labda Rayvanny, yani huyu, yani wote tupende, tungekuwa tungeuana duniani hapa. Yani pasingekalika, kwa sababu kila mtu angekuwa anampenda unamle. Kwa hiyo mimi kwanza nashukuru sana na nashukuru sana na naambia wananchi kwamba nashukuru tena sana kuona kwamba choice yangu mimi wao hawaipendi, kwa sababu naipenda mimi mwenyewe naijua, umeelewa? Sababu wote tukiipenda wote hapa tutakuwa kasheshi hapa, tutakuwa hatuwezi kukaa kwa amani kwenye mahusiano yetu mimi na yeye. Itakuwa ni vita, kila mtu I love you, I love you, I love you, I love you. Hapana. Choice yangu mimi mwenyewe kama mwanaume mpaka kufikia hatua ya kuoa, ni maana nimeridhia.
Hata kama ameyafanya yote mabaya, hata kuna sifa zake mbaya, si alifanya hiki, alifanya hiki, alifanya hiki, alifanya hiki, hiyo ni juu yake yeye. Umeelewa? Hakuna mtu ambaye alikuwa ni mkamilifu akasema kwamba unajua unapomnyoshia mwenzio kidole, angalia wewe umefanya vitu gani. Alafu kama kuna vitu ambavyo vinarekebishika, vinarekebishika tu, kwamba bwana hiki, kuna hiki, mke wangu usifanye hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kuna watu duniani tumeletwa huenda kwa ajili ya kurekebisha watu ambao wamepinda. Kikubwa ni kwamba mimi mwenyewe muhusika napendezwa na mahusiano yangu mimi. Kwa wewe inshallah Mwenyezi Mungu akusaidie na wewe kama ulikuwa umeona mimi nimeoa mwanamke mbaya, basi na wewe nenda kamuoe Beyonce ili na sisi tukusifie. Hilo ndio swala na mimi nilikuwa nataka kuambia ndugu zanguni wapenzi wa mashabiki. Ukiona wewe choice yangu mimi mbaya, wewe tafuta ya kwako nzuri kidogo ambayo unaweza kuhisi, ili na mimi nikifika pale nione kabisa kweli kweli, yani kweli kweli umefanya choice. Maana kuna mtu mwingine anaweza kaja akakutukana, dada mbaya balaa, yani kitu gani? Ukiingia naye kwenye profile yake muangalie, ndio leo unamwangalia unasema da, sasa huyu ndo akujifananisha na mke wangu kweli jamani. Lakini nyani anagi kundule. Lakini mimi nawashukuru wote, ni mashabiki zangu na napenda sana, na endeleeni kunichamba vizuri, kwa sababu mnaponichamba huenda labda ndo mnanirekebisha na mnaniweka katika njia iliyonyooka. Na mimi napenda kuombea vizuri na nyie mahusiano yangu na ya kwenu nyie miendelee hivyo hivyo kwa ya mazuri. Mkitaka kuoa Beyonce oeni, yani kila mtu na choice yake na maisha yake.
Lakini sasa mbona inasemekana kwamba kwa huyu mke mdogo wewe umefuata hela? Na hata ukisoma zile comments ambazo aliandika mke mkubwa pale on Instagram, baadaye akaja akazifuta, anadai kwamba wewe njaa zitakuua, kwamba wewe kule umefuata hela. Na actually ndo maneno ambayo yanazungumzwa kwamba kwa mke mdogo wewe upo kimaslahi zaidi. Is it true?
Ukiniambia mimi nalelewa unakuwa unakosea, kwa sababu mimi nina familia kubwa sana.
Lakini sio sisi tunaosema, mke wako wa kwanza ndio ambaye amezungumza haya mambo.
Ndio na sasa nikwambie sasa kwamba mimi na familia kubwa sana. Mimi na mtoto nasomesha bro. Na nasoma Makatopola labda si kitu gani private, unajua bei yani. Si umeelewa? Yeye mwenyewe pale lazima avae apendeze. Lazima jukumu langu kama mme, lazima ajue na hakikisha kwamba mke wangu anakula, anaishi vizuri, anaishi pazuri, anaishi mahali pazuri. So unaniambiaje mimi nalelewa? Alafu mimi ni hard working. Nafanya sana kazi bro.
Unaniambia mimi au unamwambia mke wako?
Na najaribu kuambia nyie ambao wananchi au wenyewe watangazaji, maana mpaka swali kufikia kunioji kuniambia hilo swala, na maana kwamba umeliona na labda umelisikia linazungumziwa. Nachoambia kwamba si kweli na haiwezi. Hata hivyo, hata kama ikitokea nalelewa, yani sio vitu vigeni, sio vitu vigeni sana kwenye maisha sasa hivi wala maisha ya zamani, kwa sababu hata Mtume mwenyewe alimuoa Bi Khadija. Bi Khadija alikuwa tajiri.
Unalelewa.
Mimi nishasema, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nachoamini mke wangu ni mtu mwenye hekima na busara. Yeye kama binadamu kuna kuteleza na kuna namna inatokea unakosea kiubinadamu. Mimi kabla ya kuja hapa kuongea kwenye vyombo vya habari kama hiki, nilikuwa nimeshakaa naye nikasema, mke wangu nimekusamehe. Nimekusamehe kwa uliofanya. Aidha labda kuna kitu nilikifanya mimi mwenyewe kikakuchefua mpaka kufikia hatua ya kuongea vile, lakini mimi kama binadamu nimekusamehe, na wewe pia naomba unisamehe, uniwie radhi kwa kama kuna kitu kibaya nilikuwa nimekifanya juu yako wewe. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua kwenye maisha iko hivi. Unapokuwa ndio maana unajua kwa sisi Waislamu tumeruhusiwa kuoa wanawake wanne.
Na wakiwa hata matajiri pia.
Yaani wakiwa matajiri, wakiwa design, wakiwa mafakri, yote tunaruhusiwa. Ni mimi tu muoaji kwamba nimempenda yule msichana, nafikiri acha nimuoe awe mke wangu, kuliko kuzini. Zina. Unajua ni heri mtu anayeoa kuliko mtu anayezini. Ingekuwa swala limekuja kwamba Lukamba anamchiti mke wake, anaenda kuzini, sijui na nani, hiyo swala ingekuwa baya sana, lakini Lukamba kaoa. Zina, kaepuka zina. Si umeelewa hiyo kitu? Kwa hiyo mengine yote yanayotokea na sasa kama mwanamke labda ana uwezo, ana kitu gani, kwa hiyo sio vibaya, sio vibaya, ili mradi tu kwamba tumekubaliana baina yangu mimi na yeye. Na hata kama atakuwa kuna mwanamke mwingine tajiri, tajiri kweli kweli tajiri, aje mimi nitamuoa, tamstiri. Inshallah bado nafasi mbili zipo.
Kuna nafasi za matajiri tu sasa hivi.
Na sasa hivi zimebaki nafasi za matajiri mbili.
Mmoja tayari, bado wawili.
Na natakiwa watatu anayekuja watatu anatakiwa aje uwezo wa kumjengea mke wangu wa kwanza gorofa. Kama anaweza kumjengea hata gorofa 3 4, mimi nitamuoa.
Mama watoto wa kwanza inabidi avumilie tu.
Yule ni mke wangu ambaye nitafufuka naye siku ya mwisho.
Ndio nasema avumilie tu, mlelewe wote sasa, yeye na wewe na familia na kila kitu, mlelewe.
Mimi niko vizuri, nafanya kazi, mimi nafanya kazi zangu na ni professional, nafanya vitu vyangu vizuri, so yani mimi silelewi na mtu. Mimi shakiwa ndio hata mimi kila mtu anaishi maisha yao, wanawake zangu wanaishi maisha yao. Maisha yao nini, vile akiamua kujihudumia it's okay, kiwa mwana, lakini mimi majukumu yangu yako pale pale kama mzee. Yeah.
Furaha yako kuona unaishi nao kwenye nyumba moja.
Ikitokea tafurahi zaidi. Ikitokea, isipotokea kila mtu ataishi maisha yake, but familia yangu itakuwa pamoja.
Wanakuangalia sasa hivi wake zako kupitia Refresh, ungependa kuwaambia nini? Neno moja ambalo linaenda kwa wote.
Mimi kama mume wenu mpendwa, nawapenda sana na nawaheshimu sana, na nitaendelea kuheshimu na nitahakikisha heshima yenu inaendelea kuwa pale pale na kutenda usawa kwa kila mtu.
E bwana, kama ulivyomsikia Lukamba, wewe unasema mke mdogo mbaya, we nenda kamuoe Beyonce kama unamuona yeye mbaya. But anyways, mapenzi yana siri yake, tuyaache hayo. And that's it for today, my people. Thank you so much for watching. Lakini lazima nikuachie habari njema kutoka mtandao pekee, mtandao number 1, mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom, ambao unakuwezesha kujimwaga na internet yenye kasi ya 4G na kufanya chochote unachojisikia kupitia internet, kupitia mitandao ya kijamii, uka download, uka Skype, ukijisikia kusnap, ukijisikia kufanya ma TikTok, kustream, kudownload, whatever, kutazama movie, tazama Refresh on Wasafi Media YouTube, yote ni kupitia mtandao wa Vodacom. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo. Uko tayari? Lakini huwezi kutumia mtandao Super Tanzania kama hautumii simu ya kijanja ya Camon 15, which inakuwezesha kutumia simu yako muda wowote, vyovyote utakavyojisikia, kwa sababu una uhakika na charge yake ambayo ina uwezo wa kukaa hadi siku 2 kama ukijaza full charge. But anyways, ina uwezo wa kukaa na charge muda mrefu. Hiyo ndo main point. Na sisi kama unavyojua maisha ya siku hizi bila simu so kitu so chochote, right? So make sure una Camon 15 yako kwa sababu ndo suluhisho la power bank. And that's that. Mega shout out to the man behind the camera, Baba Nahia and Awabi, bila kusahau main refresh producers CB pamoja na Dua Santana na editor wa kipindi hichi Amos. Thank you so much for watching. This is Aliyah. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.